Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii tutakwenda kujifunza Java na tutakwenda kuzungumzia kuhusu comments. Vipi utaweza kuandika comments katika programming language ya Java? Tutafahamu mwandishi wa comment unatofautiana baina ya language moja na nyingine. Kama umeshawahi kujifunza language fulani, basi inawezekana ikawa tofauti uandishi wa comments katika hiyo language na huu ambao tutaandika katika Java. Sasa vipi utaweza kuandika comment katika source code zako? Kuandika comments katika Java kuna aina mbili za uandishi na itategemea hiyo aina ya comment ambayo unahitaji kuandika. Kama unahitaji kuandika comment ambayo itakuwa ni single line comment, itakuwa ni mstari mmoja tu, pengine maelezo yako hayatozidi mstari mmoja, basi una uwezo wa kutumia hii comment. Unaweza kutumia hizi symbol za slash, slash mbili hizi forward slash. Utakapoandika hizi forward slash mbili, then itafuata maelezo ambayo ndio hiyo comment yako. So hapo utakuwa tayari umeshaweza kutengeneza comment ndani ya Java. Kwa hiyo slash mbili hizi zitatumika kwa ajili ya single line comment pekee. Na kama unahitaji sasa uandike comment ambayo inazidi mistari miwili, itakuhitaji sasa utumie hiyo aina nyingine ya comment ambayo ni multiline comments. Hiyo multiple line comments utatumia symbol tofauti kidogo na hii ya mwanzo, ambapo hapa tutatumia hiyo forward slash, lakini pia tutatumia alama ya nyota. Kwa utaanza na forward slash kwa ajili ya kuandika comment ambayo itakuwa na mistari zaidi ya mmoja, then utafuatia na hiyo alama ya nyota, kisha utaandika maelezo yako ama hiyo comment yako, na baadaye utaweza kufunga kwa kuandika nyota na kumalizia na forward slash. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuandika comment katika Java. Sasa hizi comment katika programming language zozote zile zina faida yake, zina umuhimu wake. Miongoni mwa umuhimu wa hizi comment ni kuweza kukukumbusha wewe na kukuongoza wewe katika uandishi wako wa hizo kodi zako. Mfano, umefunga baadhi ya program ambazo ulikuwa ukizitengeza wiki mbili nyuma na umekuja umezifungua. Sasa bila ya kuwa na comment, inawezekana zile program umesahau umefikia wapi, ama umesahau kipande fulani cha kodi kinamaanisha nini, lakini utakapotumia comments itakurahisishia wewe kuweza kukumbuka endapo tu pengine utakuwa umeelezea katika hiyo comment yako kuhusu sehemu ya hiyo programu yako. Kwa hiyo itakusaidia wewe kuweza kukukumbusha. Na vile vile comment zinatumika kama njia mojawapo ya kuweza kuwa readable hizo kodi zako. Endapo mtakuwa mnafanya kazi kwa group, utakapoweka comment itasaidia hata wale group member wenzio unapowapa hizo source code zako, basi kuweza kuelewa kwa haraka, kwa sababu utakuwa umewekea comment, watakuwa wanazipitia zile comment na kuweza kufahamu kwa undani hizo kodi ambazo umeziweka wewe katika hiyo project zinamaanisha nini. Kwa hiyo comment zina faida nyingi sana, na lazima itakubidi kama unahitaji kuwa mwandishi mzuri wa kodi, basi kuweza kutumia mara kwa mara hizo comment katika hizo application zako, hizo source code zako. Na vile vile comment inatumika kwa ajili ya kuondoa error, kucheck error katika programu yako. Mfano hapa, hii hapa faili yetu tayari tumeweka comment hizi hapa. Na comment siku zote compiler anaporun programu yako huwa hazizingatii, anazi ignore. Kwa hiyo hazileti effect yoyote, program ina run kama kawaida. Mfano tukirun programu yetu hii hapa ambayo ina statement yetu hii hapa ya kuprint ujumbe huu hapa hello fans. Nikija nikirun mimi katika CMD yangu hapa, nitakuonesha the way inavyoweza kudisplay bila matatizo yoyote, na comment hazitoweza kudisplay huku. So nimerun, nimecompile hapa, lakini nimeambiwa kuna error, na error ambayo ipo ni hii expected semicolons, kuweka semicolon katika source code zangu. Acha niweke hapa, then usiogope kupata error katika programming, kwa sababu ni kitu ambacho kitakujenga wewe. So kila ukipata error wewe ndio ufurahi. Kwa hiyo tayari hapa, acha ni compile tena. So sasa hivi nadhani hakutakuwa na error tena, tayari imeshafanywa compilation kama unavyoona. Zile kodi zetu hazijaleta effect zozote katika kufanya compiler kuweza kupitia zile kodi zetu. Labda tuone the way tutakavyoweza kurun kita display nini. So hatutegemei kuweza kudisplay zile comment, kwa sababu comment siku zote compiler huwa hazizingatii, just ni instruction tu ambazo zinabaki kule kule katika source code. So, Java Na irun hapa imetoka tu just ule ujumbe hello fans, na zile comment zetu bado zipo katika source code zetu, lakini hazikuweza kuzizingatiwa na compiler hakuweza kuziangalia. So hivyo ndivyo ambavyo comment unaweza kuziandika katika programming language ya Java na kuweza kutumia kwa ajili ya kukurahisishia wewe katika uandishi wako wa kodi na kutengeneza program mbalimbali. Na nimekwambia kwa comment una uwezo wa kuzitumia kwa ajili ya kucheck error katika programu yako. Mfano tupo na statement hii hapa ambayo tutaichukua then tutaiweka hapa, lakini statement hii wacha tuifanye kama tumeikosea, hii ambayo tunaandika s ndogo hapa, control s, then tukirun programu yetu tutakuja kuona hapa the way ambavyo tumepata error. Sasa inawezekana umetatua hiyo error lakini umeshindwa kuiona hiyo error. Sasa the way ambavyo comment inaweza kukusaidia, unaweza kurudi katika hiyo document yako ambayo unaitengeneza hiyo programu yako na kuweza kucomment sehemu ambayo umetoka kuiweka. Pengine kuna source code ambazo umetoka kuziweka muda si mrefu, unaweza kucomment, na kwa sababu hii ni mstari mmoja, kwa tutatumia forward slash mbili hizi. Tayari tumecomment mstari huu. Kwa hiyo kama tumecomment mstari huu, hii statement hii haitofanya kazi tena katika programu yetu, compiler hatuweza kuizingatia kwa sababu tayari ni comment. Kwa hiyo ukisave hapo, ukija kurun sasa hivi hii error haitokuja tena. Compile atapitia kodi zangu, umeona haitokuja ile error na output yetu itatoka kama kawaida, ambapo itatoka huu ujumbe wa kwanza tu ambao ni hello fans. Lakini huu kwa vile tumeshauweka comment haukuweza kutoka na wala hatukupata error yoyote, lakini error hapa ilikuwepo. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kucheki error kupitia comment tu. Kwa hapo utakuwa ushajua kumbe mstari huu ndio ambao una error. Kwa hiyo utauangalia kwa umakini na kuweza kutatua hiyo error ambayo ipo, then ukafuta hiyo comment, ukasave, kisha ukarun tena katika hiyo CMD yako na kuweza kupata output ambayo iko fresh kabisa. So unavyoona tayari tumeweza kusolve ile error pale kwa kupitia tu comment, kuweza kucomment ule mstari na kuangalia vizuri na kuangalia. Kwa hiyo kama una mistari zaidi ya mitano unaweza kucomment mstari mmoja mmoja ukaangalia error inatoka wapi. Hivyo ndivyo watu wanaweza kutumia comment katika programming hizi language mbalimbali. Asante sana, endelea kufuatilia channel yetu. Nadhani umejifunza kitu japo ni kidogo, lakini umejifunza. Utakuwa na uwezo sasa wa kuweka comment mbalimbali na kuweza kufanya hiyo source code yako kuwa readable. Asante sana.